Yanatafuta mlango,
Tunaanza
yanataka kuingia. Mabadiliko hayo yalitokea kwenye kanisa la kwanza. Lakini mabadiliko haya ukiangalia, aliyeyaleta mabadiliko ni Mungu mwenyewe. Mabadiliko yalifanywa na Mungu. Kuna hatari wakati mwingine unaweza ukapambana, unazuia mabadiliko, kumbe mapambano yako unapambana na Mungu mwenyewe. Mabadiliko yameanzishwa na Mungu mwenyewe. Anayeyataka mabadiliko hayo yatokee ni Mungu mwenyewe. Tuwe makini sana tunapopambana na mabadiliko, kwa sababu mara nyingi watu wanaogopa sana mabadiliko, wanataka kupambana nayo mabadiliko yasitokee. Wanajisikia afya sana, salama sana, kama watabakia jana na leo na hata milele. Wakati huu, wakati ulifika, Mungu anaacha kufanya kazi yake akitumia taifa, na Mungu anaanza mtindo mpya kabisa kufanya kazi yake, anaelekea kulitumia kanisa. Haya ni mabadiliko makubwa, sio mabadiliko madogo. Wayahudi hawakuweza kuelewa haraka kwamba Mungu amebadilika sasa. Sasa sio Torati tena, sasa sio Wayahudi tena, sasa ni kanisa. Na kanisa ni Wayahudi wenye Torati na sheria ya Musa, na hawa wapagani ambao hawana Torati, wameishi miaka yote, hakuna sheria hiyo. Sasa wameungana pamoja. Sasa Mungu anataka kutumia kanisa, anaachana kabisa na kufanya kazi na taifa. Ilikuwa sio mchezo, sio kidogo. Hili lilikuwa badiliko kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika fungu hili nataka kuona pamoja na ninyi na kuwaonyesha, kwa sababu mimi nimeziangalia, nimeziona hizi hatua ambazo kanisa lilichukua kushughulikia tatizo ambalo ni mabadiliko yanayolazimisha mabadiliko. Kwanza, kule Antiokia walianza kina Paulo na mwenzake, wakaanza kupambana na mabadiliko. Watu walijua.